Hello, hii ni Timeline of God the Father hapa YouTube, idhaa ya Kiswahili. Karibu sana msikilizaji, upate kwenda kusikia mambo mazuri ambayo Mungu Baba mwenyewe amekuandalia. Maana sasa hii ni majira na nyakati za Mungu Baba. Ni kwa nini ni majira na nyakati za Mungu Baba, na pia ni kwa nini Mungu Baba ameamua kuja juu ya nchi. Asante sana. Wasikilizaji, karibuni tena kwenye Timeline of God the Father. Nashukuru sana kwa kuwepo pamoja nasi. Ningependa kwenda moja kwa moja ili uweze kwenda kujua ni kwa nini Mungu Baba ameamua kuja juu ya nchi. Na pia hizi ni majira na nyakati za Mungu Baba. Ni kweli kabisa unaposoma katika Mika mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 6, inashuhudia kabisa kwamba Mungu Baba aliamua kuja mwenyewe ili kusawazisha mahali pa juu pa uovu na pia kuondoa misingi mibaya ya Samaria. Hebu twende moja kwa moja tusome neno la Mungu jinsi linavyosema. Asante sana.
Tumetoka karibu sana. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani kutoka kwa Farao, wana wa Israeli walipokuwa utumwani kutoka kwa Farao, walilia sana, walikata tamaa, waliomboleza, wengine wakafia njiani. Walilia sana, walikata tamaa, waliomboleza sana, wengine wakafia njiani. Lakini leo sisi tumefika salama.
Yaani kulikuwa na mahali pa juu pa uovu ambapo palikuwa sio rahisi kupaondoa mpaka Mungu Baba mwenyewe aje. Ninajua wote tunajua kuna nafsi tatu za Mungu Baba ambazo watu wengi ndio wanazifahamu. Kuna nafsi ya kwanza ambayo ni Mungu Baba, nafsi ya pili ambayo ni Mungu Mwana ambaye alikuja kwa akavaa mwili ambao ni neno, akavaa mwili ambao alikuwa ni Yesu Kristo, na nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Tunajua kabisa kwamba Yesu Kristo alikuja akafa msalabani, tukaokolewa na wengi tukapona, wengi maana tulikuwa tunaonewa na Ibilisi, ndivyo neno la Mungu linavyosema pale katika Matendo 10:38. Lakini kulikuwa bado kuna mahali pa juu pa waovu. Ndio maana kanisa la Mungu limekuwa likionewa kwa muda mrefu. Unasema mbona mimi ninaomba sioni mambo yanatokea? Ilibidi ije nafsi ile ya kwanza ya Mungu Baba ambayo ilikuwepo hata kabla ya kitu chochote hakijaumbwa. Yaani Mungu Baba ndio nafsi ya kwanza ambayo ilikuwepo kabla hata Yesu hakuwepo, kabla hata Roho Mtakatifu hakuwepo. Yaani yeye alikuwepo binafsi peke yake. Kwa yeye ndio anajua ni kitu gani kilianza baada ya yeye, kilifuata, na ni vitu gani vinavyoendelea. Kwa sababu hata ukisoma katika Mathayo 24 yote utagundua kabisa Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake hata kuja kwake yeye mwenyewe hajui ni lini anakuja. Anayefahamu yote hayo ni Mungu Baba. Kwa hiyo inakupa ufahamu fulani ya kuwa juu ya Yesu ni Mungu Baba. Yaani viwango vya juu vya uungu ni Mungu Baba peke yake. Hakuna anayeweza kumfikia Mungu Baba. Hakuna anayeweza kufika ile level ya Mungu Baba. Kwa Mungu Baba ili imembidi aje ili aondoe mahali pa juu pa uovu. Dunia ilikuwa imefika mahali ambapo hapakuwa na mtu yote ambaye angeweza kupona. Hata tukisoma pale Mathayo 24. Kama sio Mungu Baba kufupisha majira na yeye kuja mwenyewe, ninakwambia hakuna ambaye angeweza kupona. Wewe kama unampenda Mungu Baba kiuhalisia, unajua kabisa kwamba wewe haujaingia katika uchawi. Kwa sababu kuna watu wengine wanaabudu miungu mingine, wanajikuta wako kwenye mambo tofauti, lakini wengine ndio wamezaliwa wakakuta hivyo vitu, lakini sio kwamba nafsi zao au mioyo yao inataka yale mambo. Lakini kuna watu ambao wameingia kuabudu miungu mingine wakidhamiria, ni wanaelewa kabisa wanachokifanya ni jambo gani. Sasa wale ambao wewe ukitambua kwamba wewe bado ni mtoto wa Mungu na hujaamua kuabudu miungu mingine, hasa Mungu Baba amekuja ili akuokoe, akutoe kwenye hiyo milima ambayo ilikuwa ni ya juu ya uovu iliyokuwa inakuonea, na misingi mibaya ya Samaria ambayo ilikuwa ni kuiabudu miungu mingine. Bila Mungu Baba mwenyewe kuja, ilikuwa ni vigumu sana sisi nakwambia kutoka hapo.
Kwa hilo ni jambo la kwanza upate kutambua, na utaona mwenyewe maisha yako yanabadilika bila hata wewe kutambua. Utaona hata kama unafanya, utaona wewe mwenyewe kuna kitu cha tofauti katika maisha yako kinatendeka. Jambo la pili ambalo lilimfanya Mungu Baba mwenyewe haje, Zakaria 14 mstari wa 9. Hebu tusome.
Naye Bwana atakuwa mfalme wa nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja, jina lake moja.
Tunaona kabisa mahali popote utakaposoma kwenye neno la Mungu pameandikwa Bwana na herufi kubwa, ujue maana yake ni Mungu Baba. Yeye atabaki kuwa mmoja na jina lake moja. Na kama jina lake maana yake ni moja, maana ya jina ni nini? Maana ya jina ni identity, yani ni kitambulisho. Ina maana majira sasa imefika kwamba kila mmoja atarudi kwa Mungu Baba. Watu wamefanya mambo mengi, Yesu Kristo amekuja, lakini watu wengi hawakumwamini. Hata wengine walimwamini kwa midomo tu, lakini kutoka ndani ya mioyo yao hawakumwamini. Lakini sasa Mungu Baba mwenyewe amekuja kuondoa vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamfanya watu wasiweze kufika kwake yeye. Maana Yesu alisema yeye alikuja kama njia ya kweli na uzima ili watu waweze kumfikia kwa Baba. Bila yeye hakuna mtu angeweza kufika. Lakini nataka kukuambia kuwa watu wengi hawakuweza hata kufika kwa Baba. Wengi wao waliokoka, lakini hata kutambua kwamba unatakiwa kumwabudu Mungu Baba na sio kwamba unatakiwa kumwabudu Yesu, wengine walikuwa hawajui hilo. Wengine wamezaliwa wanajikuta wanamwabudu Yesu. Unaona? Lakini ufahamu halisi ukitaka kuelewa, katika Yohana 4:23 mpaka 20 anasema Yesu Kristo amesema ya kuwa Mungu Baba anatafuta wale watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. Sio Yesu anatafuta watakaomwabudu yeye, hapana. Yesu alitumwa na Mungu Baba ili ailete njia ya kweli, ili aweze kumwelezea Mungu Baba ni nani. Ukitaka kupata ufahamu vizuri, soma Yohana. Yohana yote, Yohana Mtakatifu yote, utakuja kushangaa sana ya mambo. Lakini sasa ndio maana Mungu Baba mwenyewe ameamua kuja kukamilisha mambo yote, kuweka kila kitu sawa. Yaani hii level ya Mungu Baba ni ya viwango vya juu. Automatically utajikuta we mwenyewe umerudi kwa Mungu Baba, unamwabudu Mungu wa kweli. Hautaabudu tena miungu mingine, hautategemea mambo machafu ili uweze kupata utajiri. Kwa sababu kama umesikiza video zangu zingine, Mungu Baba tayari ameshamuondoa nyoka na ameshaondoa mti wa mema na mabaya kwenye nafsi zote za watoto wa Mungu. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni wewe umwabudu Mungu wa kweli. Ukitaka utajiri utaupata kwa Mungu wa kweli sasa hivi, ambaye ni Mungu Baba mwenyewe, ambaye level yake ni ya juu, imezidi vitu vyote. Kwa hiyo sasa ina maana jina litabaki moja na Mungu atabaki kuwa mmoja, ambaye ni Mungu Baba. Yeye ndio nafsi ya kwanza ambaye ilikuwepo kabla ya nafsi zingine zozote. Kwa kweli huu ni ushindi mkubwa sana, especially kwa wale ambao waliokuwa wanampenda Mungu wa kweli, wale ambao waliona hata nikifanya mabaya, hata kama nitaonewa namna gani, sina mpango mimi wa kumwacha Mungu. Hata kama maisha yangu nimekuwa maskini, nimeonewa, sina mpango wa kumwacha Mungu wa kweli. Mimi niko tu, nitamwabudu tu huko huko, tutajuana huko mbele ya safari. Sasa hivi ninataka kukupa ushuhuda, nataka kukupa faraja kuwa Mungu Baba au Baba yako amekuja, yuko juu ya nchi. Jamani, wale wanaweza kuona katika ulimwengu wa roho, mnajionea haya mambo. Haya mambo ni reality na yatakuja kuwa katika uhalisia, na hata yameshafanyika katika uhalisia. Wengine wanashangaa ni kwa nini vitu vinatokea, lakini ndivyo vimeshatokea. Jamani, ninakushukuru sana sana kwa kuangalia kipindi chetu. Kipindi kijacho nitakueleza sasa ni kwa nini kanisa ilikuwa ni vigumu kupenya, hata kama Yesu Kristo alikuwa amekuja. Ilimbidi baba yake Yesu Kristo ambaye ni Mungu Baba, ambaye ni baba yetu sisi wote, ilimbidi aje atuokoe wote. Jamani, amekuja kutafuta uzao, hajaja kutafuta uko dini gani, uko dhehebu gani, umefanya uovu gani, wewe sijui ulikuwa mzinzi kiasi gani, wewe uliibia watu wangapi, wewe ulidanganya. Hajaja kutafuta hilo, yeye amekuja kutafuta uzao wake. Kwa nakushukuru sana msikilizaji, endelea kuwa na kipindi chetu, utajifunza mambo mengi. Asanteni sana.